I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. Yeah.
Katika makala zilizotangulia nilieleza namna nilivyokuwa nipo katika daladala naelekea Mtoni Azizi Ali, nyumbani kwa wakili wa serikali Fidelis Mwidunda, na namna nilivyoifungua bahasha yenye nyaraka ya utetezi iliyowasilishwa kwa bodi ya rufaa ya jiji la Dar es Salaam. Nakala hii ilikuwa na karatasi nyingi ikiwa na maelezo ya kina na vielelezo kadhaa, huku ikieleza namna mwanafunzi Adeladius Makwega alivyoanza kidato cha kwanza akitokea shule ya msingi Mtoni Kijichi, akiwa ni mwanafunzi pekee aliyefaulu darasa la saba mwaka 1990.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu,
Maana si lazima tumtoe rais wetu kutoka mahala fulani kwamba atatoka mwezini, atatoka Bukoba siku moja katiba itavunjwa. Tutaanza argument hizi baada ya kumdhibiti, tutaanza argument hizi Wahaya hawa na sisi wengine bwana tuko mbali mbali kabisa sisi. Ndio. Ndio. Sasa hizi si argument za maana. Ndio. Sasa mtaendelea hivyo hivyo, mtaendelea hivyo hivyo mpaka lini? Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Hilo nakubali. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tusiogope. Mkianza mkiwa na woga, I promise you mtatawaliwa na dictators. I promise you. Mkiogopa ogopa namna nyinyi wabunge nani wote mkiogopa ogopa mnasema mzee wanakuwa wakali. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Wanasheria hao wawili waliongeza herufi F ambayo ni jina la baba la mwanafunzi huyu na kumtambulisha kama Adeladius Francis Makwega badala ya jina la awali lililokuwa na majina mawili kama alivyojiunga na Tambaza Sekondari mwaka 1991, yaani Adeladius Makwega. Sababu hiyo nadhani wao kama wanasheria walikuwa na sababu zao za msingi, huku ikiwa ndio usahihi, kwani jina Makwega si jina la baba yake bali ni jina la ukoo, na majina haya ya Mwanakwetu sasa yalikuwa matatu kukidhi hoja za kisheria. Jambo la pili, nilibaini kuwa waliambatanisha vielelezo kadhaa ambavyo vilianza na kielelezo A, B, C, D mpaka Fe. Mojawapo ya vielelezo hivyo ilikuwa ni ripoti ya maendeleo ya taaluma za kila muhula tangu kidato cha kwanza muhula wa kwanza hadi kidato cha tatu muhula wa kwanza. Walipokuwa wakijenga hoja, walikuwa wakimrejesha katika vielelezo hivyo mwenyekiti wa bodi ya rufaa ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati huo, marehemu Ukiwaona Ditopile Ramadhani wa Mzuzuri. Kwa mfano, walijenga hoja ya tabia ya mwanafunzi. Hapa wakirejea maelezo ya walimu wote wa darasa tangu kidato cha kwanza, cha pili mpaka cha tatu, walimjulisha mzazi kuwa mwanafunzi husika alikuwa na tabia nzuri, huku akipewa daraja A la tabia njema. Walihoji iweje walimu wote wa darasa wa madarasa matatu mfululizo waendelee kumtaja mwanafunzi Makwega kama mwanafunzi mwenye tabia nzuri, wanafunzi wote wa darasa la 3R1 wakimtaja Makwega kama mwanafunzi mwenye tabia njema. Iweje ghafla binivu bodi ya shule ya Tambaza iseme Makwega alikuwa na tabia mbaya au ndiye aliyeletea Tambaza sifa mbaya? Hapa maana yake bodi ya shule inapoka mamlaka ya mwalimu wa darasa.
I got to have Kaya now. Got to have Kaya now. I got to have Kaya now. For the rain is falling. Oh, yeah. I feel so high, I even touch the sky above the falling rain. Yeah. I feel so good in my neighborhood, so here I come again. I got to have Kaya now. I got to have Kaya now. I got to have Kaya now. For the rain is falling. Get up and turn I loose. Wake up and turn I loose. Wake up and turn I loose. For the rain is falling. Oh, Kaya man, Kaya man. Got to have Kaya now.
Mwana Kwetu.
Mwana kwetu,
Baadhi yenu mtakumbuka safari moja jamaa wa Kenya wakina Tom Mboya hawa walikuwa wana mashtaka, walishtakiwa. Tukasema tuwasaidie hapa, tuwasaidieje hawa? Tufunge. Tukaiomba nchi nzima kufunga siku hiyo, tufunge. Tukafunga. Tukafunga siku hiyo, baada kula. Na siku hiyo ya kufunga tuna mkutano Bagamoyo. Tumekwenda Bagamoyo kwenye mkutano. Saa kama hizi tumeanza mkutano. Tumeshaanza mkutano saa kama hizi. Tumeendelea mpaka labda saa 12 au kabla ya saa 12. Kabla ya saa 12 tumemaliza mkutano. Tumekwenda kwa mzee Mohamed Ramia marehemu. Tumekwenda kwake, ndipo tulipofikia pale. Niambia mzee, shekhe, una afro? Akaniambia kwa nini unataka afro? Nikasema kichwa kinaniuma kweli kweli. Ya kichwa kinaniuma sana, mzee, nipatie afro. Akaniambia afro ipo lakini huna haraka, hebu subiri kwanza. Tukasubiri mpaka saa za kufuturu zikafika. Tukafuturu vizuri tukesha. Akaniambia bado unataka afro? Nikamwambia hapana, kichwa kilikuwa hakiniumi, kumbe kichwa kinaniuma kile kwa sababu ya njaa.
Mwana Kwetu.
mwana kwetu.
Mawakili hao walienda mbali zaidi na kusema kuwa ripoti ya taaluma ya mwanafunzi ni mojawapo ya mawasiliano ya shule na mzazi kila baada ya miezi 6, na kama kuna hoja ya mwanafunzi kubadilika tabia, shule husika itamjulisha mzazi ili kusaidia kumrekebisha mwanafunzi tabia yake kwa pamoja na sio kumfukuza shule. Hoja nyingine iliyojengwa na mawakili hawa ilikuwa ni wanafunzi wa darasa la 3R1 wote walicharazwa bakora 6 6 kila mmoja kutokana na fujo alizofanyiwa mwanafunzi wa kidato cha tatu wa shule ya sekondari Jangwani Fausta Nguzo. Iweje tena itolewe adhabu nyingine? Kwa hiyo kitendo cha kumfukuza shule mwanafunzi Makwega kilikuwa ni kumpa adhabu nyingine, jambo ambalo si haki na ni kitendo cha uonevu kwa mwanafunzi huyo. Pia kitendo cha mwanafunzi huyo kukaa nyumbani tangu Oktoba 20 mwaka 1993 hadi bodi ya rufaa ya mkoa itakapoketi na kufanya maamuzi kitakuwa pia ni adhabu nyingine kubwa ya tatu dhidi ya mwanafunzi huyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba mbele ya bodi yako tukufu mwanafunzi huyo arudishwe shuleni ili aweze kumaliza elimu yake kidato cha tatu na cha nne mara moja ili apate fursa ya kuitumikia nchi yake ya Tanzania katika taaluma atakayojaliwa. Kwa kifupi sana, huo ndio ulikuwa utetezi mbele ya bodi ya rufaa ya mkoa, ambapo sasa ilikuwa ni kila wiki kwenda kwa afisa elimu wa jiji kuulizia tarehe ya kikao, ambapo safari zilikuwa nenda rudi nenda rudi.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Husbands and wives who are here. May I know who are married here, husbands and wives? Wow. Husbands and wives, what do you see in each other? A gift or a problem? The answer is not clear. Then no wonder there is no mission between husband and wife. If you don't see them as gifts, then wow. Children. Are there children here? Yeah. I think all of us are children. Children, what do you see in your parents? A gift or an ATM card? Parents, parents, what do you see in your children? A gift or a burden? Priests and deacons, what do you see in your bishops? I'm sorry, huh? Religious men and women, what do you see in your religious superiors? Bishops, what do you see in your priests and deacons? Oh, they say problem. No. Gifts, gifts, gifts. Friends, what do you see in a poor person, in a homeless person, in a sick person? What do you see in a person, in someone who differs from you? Like Jesus, let us give a gift of presence to each other. Go to church. Go to Mass with the gift of your flesh, your singing voice, your sweat, your tears, your smiles. Jesus gives his flesh. Why can we not give him and the community the gift of our fleshly presence?
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Alikuwa njiani sasa anarudi nyumbani kwao Mbagala. Alipanda gari pale Mtoni Azizi Ali, akaenda mpaka kituo cha Mbagala Misheni, akashuka na kutembea kwa mguu hadi nyumbani kwao Mbagala Mbuyuni, Mbagala Sabasaba, nyumba namba 7. Je, kipi kitaendelea? Subiri makala ijayo.
Mwana kwetu.
Mwana Kwetu.
Kwa desturi ya dunia nzima, mwanamume kama ana kazi na mkewe hana kazi, mwanamume anakubaliwa ni mtunzaji wa mkewe. Kwa sheria hizo hizo, mwanamke ana kazi, mwanamume hana kazi, mwanamke hatazamiwi kuwa ni mtunzaji wa mumewe kwa sababu mumewe hana kazi. Kwa hiyo ingawa mwanamume anasaidiwa amtunze mkewe, mwanamke hasaidiwi amtunze mumewe. Sasa hiyo ilikuwa kwanza ni ule ubwana mkubwa tu kwamba mwanamume ndiye bwana mkubwa, kama kuna kutunza responsibility ni yake, yeye ndiye anatunza mwanamke. Lakini pili, sasa ikatokea sasa ni madai ya mama vile vile, ni madai ya mama vile vile kwamba baba hana haki na yeye hana haki na chake, na ikawa kwa sheria hizo hizo mama kama ana kazi mumewe hana kazi, mumewe hawezi kudai kisheria atunzwe. Mke anaweza kudai kisheria atunzwe, mume hawezi kudai kisheria atunzwe. Sasa sheria hazina budi, sheria za nchi zibadilishwe, zibadilishwe, zibadilishwe kuleta usawa katika sehemu zote ambazo hazina. Kazi moja ya kina mama, ya chama kundi la kina mama ni hilo, kukumbusha sehemu ya sheria na tabia ambayo inazuia usawa, na hasa upande wa sheria zibadilishwe na zianze kutekelezwa, mbanano wa kisheria. Lakini kwa kufanya hivyo mnapambana na wanaume.
Mwana kwetu.
Mwana Kwetu. Kumbuka haya ni makala ya mgogoro wa Azania na Tambaza, sehemu ya 37. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.